Mambo vipi mwana michezo, matumaini yangu ubuheri wa afya kweli kweli kama jinsi ambavyo unavyoniona mimi. Naitwa Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama, mwenzangu ni Wilvin Trend na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu ni kuzungumza michezo. Nikutoe hofu, Simba amepata ushindi wa goli 1-0 akimenyana na Namungo FC ya kule Lindi. Niko na MC Petit hapa, mtu kutoka Kongo, mtu ya watu. Nazungumza naye kwa kile ambacho kimetokea ndani. Kwanza nataka kupata flavor, shekhe, nipe kidogo.
Unataka kusikia jinsi ambavyo naimba kidogo, basi nitaimba wimbo ya ndugu yangu Ipupa Nsimba, Fally Ipupa DiCaprio Mave. Watu ambao wengi wanajua nayo inaitwa Maria PM.
Okay.
Le monde ye, le monde trop matata, omoto sala le monde sayo nzambe tata, kita okata po mokili trop matata.
Kata. Na mimi nimo.
Oyebi. Oyebi unajua sana master nanga.
Sawa. MC, tumeshuhudia mchezo huu kuanzia dakika ya kwanza mpaka ya 90. Kama shabiki kindakindaki wa Simba, nataka kufahamu kwanza performance leo imekuridhisha?
Sijafurahi nayo Simba, sijafurahi nayo na pia nimeshangala sana kwa sababu mechi iliyopita Simba na timu gani tulicheza?
Ihefu.
EF. Ile mechi sikuwepo. Ile mechi sikuwepo, nilikuwa nimeenda Dubai. Nilikuwa Dubai. Sasa sijaweza fuatana nayo, nilikuwa naenda kuchukua nguo. Mimi nguo yangu vile nafuatana nayo nje. Yani vunja bei akifuata mzigo nje Dubai. Tunakutana wote kule kwenye maduka ya juu. Yo master nga MC Petit, yo papa vie usabie. Nachukua bilamu. Sasa ukiona nguo Petit nimevala mimi, usipoipata vunja bei basi nenda Dubai. Tala kaka Petit ndenge na lati leo. Umeona ndenge jinsi ambavyo nimevala leo.
Hebu mpe shoti Petit hapo.
Tala kaka Petit, tala kaka, umeona eh? Umeona leo na lati nini? Umeona eh? Ingo Tokea Dubai master nanga.
Kutoka Dubai.
Sasa wakati Simba inatia nilikuwa Dubai. Nataka kuongea juu ya nini? Sasa ile mechi ambayo ilipita na EF sikuwa mwenye uwanjani. Nilikuwa nimekala na washabiki wenzangu leo pale juu tunaangalia mechi wa leo. Watu wote watu ya Simba wako namna hii.
Shimeshika tama.
Sio football wetu. Usiona na tena mbaya zaidi kitu ambacho ilinishangaza, wanakuambia kwamba mechi wa leo Simba imejitahidi, imechangamuka kuliko mechi iliyopita. Ndio niliziba mdomo. Ndio niliziba mdomo. Football wa leo unaambia leo ndio timu imechangamuka. Master nanga, kama tunataka kurudisha ubingwa ambao imeenda msimu uliopita kwa mutani. Kama tunataka kuendeleza makali, lazima tuwe na timu ambao ile Simba wetu ya kupambana iweze kurudi. Simba ya goli 3-4 kwenda juu.
Kuelewa?
Football ina matokeo ngapi?
3.
Kushinda, draw na mwenye kupoteza. Hiyo ni matokeo ya kitu gani? Ya football. Ila bingwa anatokewa hii ushindi.
Moja.
Na ushindi huwa ni ushindi munono, sio ushindi wa goli moja.
Sheikh, ushindi wa goli moja lakini alama zile zile 3.
Master nanga mnafungana point. Goli moja yako itakupa ubingwa.
Okay. Nakuelewa.
Mnafungana point na mwenzio. Goli moja moja itakupa ubingwa?
Haitoshi.
Haitoshi. Simba ilikuwa master nanga ni goli 2-3 kwenda juu. Ushindi mwembamba wa Simba. Tatu tunaposti. Tunaomba samani sana kwa Simba yetu kukamata ushindi mwembamba. Si ndio tulikuwa tunaongea?
Ndio.
Ushindi wa goli ngapi? Unakuta 3, tumepiga mtu 3. Simba tulikuwa tunapiga mtu 5, ukikala hivi ukiweka list ya timu ambayo Simba imekupiga goli 5 unatelemusha hivi.
Nyingi yani.
Matimu mengi master nanga. Yanga tushapiga goli 5, Ruvu Shooting tushapiga goli 5, huyu Namungo tushapiga goli 4. Sasa leo hii kweli Namungo sisi tunatoa goli moja tena wanatukosa usiku.
Wana
Wanatukosa usiku pale master nanga. Usiku pale Samia lao Hamida pale wanatukosa master nanga. Sasa vile isio Simba. Simba ni timu ambayo inatakiwa kupambana ili tuwe bingwa, lazima tukamate ushindi. Ili tuwe bingwa, timu ambayo inakuwa kucheza na Simba yenyewe ijue kabisa. Ndugu zetu tuhakikishe kwamba aba Simba hawatuweki nyingi. Hiyo ndio plan yao iwe kichwani. Lakini leo timu inakuwa kucheza na Simba, mentally yao ni kwamba ndugu zangu tukomae hawa wasitoke.
Nakuelewa.
Matimu yote inakuwa kucheza na Simba tukomae wasitoke.
Wasitoke.
Na kweli unaona jinsi wanakomaa. Timu zinakomaa. Sasa tafsiri yake kitu gani? Ukikuwa kiufundi Simba tunao makosa eneo ya ushambuliaji, unaweza kuona timu ina create chance, Tunapoteza.
Sawa.
Ukikuya eneo wa midfield pale Master Nanga unaweza ona pia ukimkosa Chama ndio basi.
Okay.
Ukiangalia sasa kiwango ya Sadio Kanouté, kiwango ya Muzamiru Yasin, jinsi ambavyo wako strong pale kati. Ndio ilitakiwa mtu ambaye kazi yake hata akifumba macho tu. Hata akifumba
Mizigo inafika.
mizigo na kwa sababu huku tayari watu washafanya kitu gani, wameshakamata dimba. Lakini sasa ndio unaye mtu huyu Chama, haya amekutana na maproblem.
Mmoja.
Mechi yetu hii tatu imekuwa ngumu kuliko kawaida. Moya tuwe na Chama mbili tatu ili Simba iweze kusonga mbele.
Sawa sawa. MC,
Eneo ya beki leo akiumia Shomari au akiumia Zimbwe, unaona jinsi ambavyo timu ina struggle kuweza kukava hizo watu. Na kitu kingine, kuna muda wachezaji wetu jinsi ambao wanacheza, unaona kabisa jamani, wachezaji wanachezaje? Hao wachezaji wa Simba kweli? Mchezaji chance wa kwanza anakosa, chance wa pili anakosa, chance wa tatu anakosa, chance wa nne anakosa. Mchezaji wa Simba kweli umevaa jezi imeandikwa Simba Sports Club, timu kubwa, timu yenye uwekezaji ya juu, timu yenye tajiri kijana, timu ambayo matimu kama Al Ahly, matimu kama Mamelodi inamuogopa Simba. Kweli wewe unapata chance zaidi wa nne unakosa wote kweli Master Nanga. Huyo mchezaji afai kuendelea kwa Simba.
Nakuelewa.
Simba inahitaji mchezaji ambaye kabla mechi haijaanza yeye mwenyewe anasema leo nikifunga goli mbili nikate mshahara. Nikifunga goli kwamba ni chache, au leo nimekosa sana goli moja.
Mbili.
Hiyo ndio wachezaji ambao tunahitaji Simba. Viongozi wa Simba inabidi wawe wakali. So kama mimi naona kabisa mchezaji fulani leo amecheza mieyusho, mchezaji fulani unaona kabisa leo amecheza mieyusho, lakini tunakuwa tuna kauli moja kwamba mpira ina matokeo ngapi?
Matatu.
Lakini football ina matokeo tatu, ila bingwa hana matokeo tatu. Bingwa ana tokeo hili, ushindi tu.
Moja.
Huyo ndo bingwa. Ferguson alikuwa kocha bora, alikuwa na timu kizuri. Ferguson hajawahi kuwa na wachezaji wazuri.
Okay.
Ferguson alikuwa na Anderson, alikuwa mchezaji mzuri. Alikuwa na O'Shea, alikuwa mchezaji mzuri. Alikuwa na Darren Fletcher, alikuwa mchezaji mzuri. Alikuwa na Ji-sung Park, alikuwa mchezaji mzuri.
Mbona kama unachagua kwenye list ya wale wachezaji ambao walikuwa ni average. Kuna watu kama kina Poscozo walikuwepo, walikuwa kina Giggs, hao pia walikuwa wabaya shekhe.
Na kwa Master Nanga, Man U golini ulikuwa unakutana na Van der Sar, alikuwa ni world class. Fullback ulikuwa unakutana labda na Gary Neville au John O'Shea. John O'Shea alikuwa world class. Na batatu unakutana na Evra, alikuwa ni world class. 4 na 5 kweli ilikuwa ni world class. Ukikuya pale juu ulikuwa unakutana na kina Darren Fletcher, sio world class. Ji-sung Park sio world class. Anderson sio world class. Ryan Giggs alikuwa world class. Scholes alikuwa world class. Danny Welbeck alikuwa world class.
Dimitri
Berbatov alikuwa world class.
Ronaldo kwenye peak.
Ni Ronaldo. Akakuwa alivyoondoka.
Wayne Rooney.
Ronaldo jinsi ambavyo aliondoka, Man U ilivyobaki. Ilikuwa ndio kufanya kizuri. Sio kwamba yani Man U hatuna Ronaldo hatukamati matokeo. Lakini ilikuwa kwa sababu gani? Ilikuwa na mwalimu mzuri. Ferguson asha kumgombeza Patrice Evra. Alimwambia hivi unafikiri ndio fullback bora mwenye duniani? Ana uwezo? Akasema yes, I believe that. Akamwambia amuna, na uwezo wa kukutoa mwenyewe mechi na usicheze tena.
Ndio.
Kwa nini kocha? Kocha haiwezekani kila mpira ambao sio unataka twende mbele wewe unapiga back pass.
Okay.
Timu inatoa iende mbele wewe unapiga sio kwamba alikuwa anapoteza, sio alikuwa anachomesha. Ni kitendo cha kufanya hivi tu.
Anahusia nyuma.
Ferguson alikuwa mkali.
Okay.
Tangia alivyoambiwa pale ile mechi alimaliza na assist na goli. Sikumbuki ilikuwa mechi gani. Ferguson alishanyanyua kiatu akamrushia David Beckham. Beckham akiwa wa moto hivi. Master, unakumbuka hiyo kitu?
World class lakini.
Wedi, lakini sasa akaondoka. Leo hii ukitaja manguli wa Man U David Beckham umtaji.
Sawa, basi sikia. Sikia.
Sasa nilikuwa natoa mfano, nataka niseme kitu gani?
Turudi hapa. Ngoja.
Ndo nakuya locally. Simba tunahitaji viongozi aina ya Sir Alex Ferguson.
Okay. Kwenye benchi la ufundi.
Mwenye benchi wa ufundi hata mwenye management, mchezaji ajue kabisa nikipata nafasi ya kuchezea Simba yani sina mnaita nini? Mswalie nini?
Muswalie mtume.
Amswalie mtume.
Ehe, amuna muswalie mtume. Mimi nikisema kufanya kitu gani? Kucheza kizuri, iwe nimechomesha au nimefungwa. Amuna hiyo kitu. Alijua kabisa nikitoka nakutana Babla ni mkali aniangalie.
Okay.
Nikitoka nakutana na Magori aniangalie. Nikitoka nakutana na kocha hataki tena kuongea na mimi.
Anakumind.
Ananimind. Yaani kwamba hapa adhabu yake ni kuongezewa mazoezi, hata kukatwa mshahara au kitu kingine yoyote. Sasa tukiwa na viongozi wa namna hiyo, Master Nanga, mimi nakwambia hivi, hapa Tanzania Simba tunacheza kizuri kuliko timu nyingine yoyote.
Sawa, MC. Sawa. MC, tumalize na hili. Na kutajia wachezaji waliokuwepo kwenye kikosi chenu kwa sasa, afu niambie. Tusiende kwa level ya world class, ni kubwa sana. Tutumie Tanzania class, yani kwamba ni top level kwenye ni local class kwa Tanzania, si ndivyo?
Local class.
Tunaanza Aish Manula.
Usitaje majina Master Nanga.
Mimi nakutajia jina, wewe niambie tu ni class so class. Aishi.
Likolo.
Class.
Juu.
Inonga.
Aza Likolo. Master Nanga. Master Nanga.
Onyango.
Master Nanga.
Zimbwe Kapombe.
Master, ishia hapo. Yaani ishia tu hapo Master Nanga.
Bado.
Yaani hiyo backline ishia tu hapo Master Nanga. Hiyo ni local class ambao wanaweza au watu umetaja wana uwezo wa kuingia timu yoyote ile ya club na wakamata namba.
Sawa. Okay, sawa. Kanuti, Mzamiru Yassin, Mkude.
Master Nanga.
Nipe class moja tumalize.
Master Nanga, Master Nanga, Master Nanga. Au watu umeweza taja wewe mwenyewe unaweza ona.
Sawa. Kibu Dennis Prosper.
Uwezi umeona. Mwalimu ana kazi ya kumuelesha. Kibu Dennis amepewa nafasi ngapi? Alafu unaona kitu ambacho anafanya.
Sawa.
Unapewa mechi wa kwanza Master Nanga unanili. Sasa ndio wachezaji ambao mwalimu atoa akae nao aongee nao kizuri. Problem ni za nini? Shida ni nini? Ni football au kuna shida nyingine? Tatizo ni kitu gani?
Sawa MC.
So umeona?
Nimekuelewa.
Ehe, naongea kabisa hiyo mfano. Mchezaji kama Kibu tunamkubali na mchezaji wetu ambao hata timu ilipambana kubadilishia kitu gani citizen yake. Akawa mtu ya Tanzania. Sasa inabidi pia onyesha kwa nini hawa viongozi waliamua kufanya kitu gani? Kubadilisha uraia wako.
Sawa, kwa hiyo Kibu ni Johnson Park mtupu.
Mungu atakusaidia hapa. Mungu atakusaidia.
Bana, huyo ni MC Petit. Tumezungumza naye hivyo tangia tumeanza mpaka hapa tumefikia tamati. Umeenjoy kusikiza hichi ambacho amekichagiza tangia tumeanza mpaka hivi tulipofikia mwisho. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza mikono salama. Mwenzangu ni Wilvin Trend. Kwa heri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini, Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wa uuzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako, wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.